Ghafla akiwekwa kwenye gari iliyobadilishwa kwa fuso, inapinduka kwa urahisi. Atashangaa anapiga kona kama ilivyokuwa inapiga kwenye basi, gari inaenda. Kuna namna fuso wanaendesha nini? Fuso. Sasa nyie leo hii hata mkiediti ni maajabu sana kwenye mchungwa ambao ni mchungwa, acha uliofanyiwa budding. Budding. Hivi unaelewa budding kibiblia ni Mungu alikataga? Hamjasoma vizuri. Hizi sayansi za leo kibiblia nyingi zimekataliwa. Mungu alikataa kanga na kuku kuzaa. Hamjasoma, ipo kwenye Biblia. Kuku na kanga hawaruhusiwi wazae pamoja. It's there in Bible. Kwa ukimkuta chotara wa kuku na bata ni matusi mbinguni. Hata hii budding, yani unakuta mchungwa unazaa limao kwa kuwa umefanyiwa budding. Si sawa kibiblia. Yaani kibiblia hutakiwi kitu, vitu vinatakiwa visigushiwe. Mchungwa ni mchungwa. Sasa leo tunashangaa tukitokezea kwenye mchungwa tunakuta maembe. Ni hatari eti, tena kubwa. Kwa ushauri wangu, mwamini Mungu kwamba yeye ndo alikuleta na yeye anaweza kukusomesha. Mwambie mzazi kitu unachotamani usomee. Akikataa, kuza imani. Ila wewe una uhakika umemsikia Mungu. Sawa eh? Wewe una uhakika umemsikia nani? Mungu. Ukikataa utasoma. Kwani mimi nimesoma wapi huko? Nimesomeshwa na wazazi? Hakuna, sijasomeshwa na wazazi. Haya maisha ni imani tu. Ni safari ya imani. Ni safari ya imani. Kitu cha pili ndani ya hilo andiko, mwamini Mungu kwa yasiyowezekana. Kwa kuwa ukiona kuna kitu unatamani kukifanya alafu kwa akili zako unaamini unaweza kukifanya, hicho sio cha Mungu. Cha Mungu kikija kwako, akina Yeremia walijitetea, akina Musa walijitetea, hata Yesu alijitetea asiende msalabani. Sawa sawa eh? Maana yake ni kwamba mwamini Mungu kwa kadri atakavyokuwa anakuelekeza. Ndani ya maelekezo ya Mungu utasikia vitu vizito ambavyo kwa akili zako huwezi kuvibeba. Tunaelewana eh? Kwa akili zako huwezi kuvibeba. Ndio wale ambao nimewambia umesoma hapa, lakini inawezekana Mungu anataka ukasome Ulaya, anataka ukasome Australia, anataka ukasome. Na unaweza kuwa kila ukiingia kwenye maombi, ukiota ndoto, ukisikiliza sauti ya Mungu, ukisikiliza msukumo ndani, Mungu anakushauri wewe unatakiwa ukasomee sehemu fulani. Sasa imani inaendanaga na matendo. Imani bila matendo huwa imekufa. Kuna mtu Mungu anamsemesha utasoma Dar es Salaam University, sawa, UDSM, halafu unaenda ku apply Muhimbili. Mbinguni ni makosa, ni namna ambayo unaua imani yako. Kibiblia unatakiwa ufanye kile ambacho. Kwa hiyo kama unamsikia Mungu anasema utasomea Muhimbili, huandiki chuo kingine, yani wewe kwenye application ni Muhimbili tu, na ukikosa unakaa nyumbani unaendelea kuomba. Ikifika next year Muhimbili, next year Muhimbili, mpaka unaenda wapi? Ndio imani inavyokuaga wanangu. Imani hainaga alternative. Hello. Imani hainaga alternative. Ndiyo sababu kizazi hiki kuiona miujiza ambayo waliiona wakati wa Petro, Wakati wa Paulo ni ngumu, kwa sababu ukimwombea mgonjwa anaamini ataponywa, lakini kichwani mwake ana alternative saba. Moja, ana bima. Mbili, anamjua mtu wa tiba za asili. Tatu, anajua kuna mganga atamsaidia. Nne, ana rafiki yake ni dokta. Tano, kuna pharmacy. Sita, kuna ana hela za kutosha, anaweza akaenda kutibiwa Ulaya. Hivi unafikiri utamwombea apone? Haponi. Ndio maana kuna mimi mtu hata uliombeje aliponi. No faith. Anakwambia naamini, wakati moyo umejazwa na alternatives. Nisipopona nitaenda Muhimbili kwa sababu nina bima. Nisipopona lakini si unajua nina mtoto wangu Ulaya ameniambia nianze kutafuta pasipoti nikatibiwe kule. Nisipopona si unajua. Nisipopona alternatives zinapangana. 1 2 3 4 alternative zimejaa. Sasa niwaulize swali, Mungu atamponya? Hapana. Kwa nini? Alternative zikiwa nyingi Mungu hakusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Alternative zikiwa nyingi Mungu hakusaidii, wala Mungu hafanyi kazi na wewe. Kwa sababu ya nini? Alternative. Imani hainaga alternative. Wasikilize akina Mwakasege kwenye shuhuda zao zile za kuajiriwa kwenye wilaya fulani, wakati anaanza kuajiriwa kabla hajawa na full time ministry, aliapply sehemu moja ambayo Mungu alimwambia. Hainaga alternative. Ingawa dunia imetutengenezea alternative. Yani that's why utawahi kufa. Ndio sababu utawahi kufa, na inawezekana ukafa maskini, inawezekana Mungu alikusudia uishi Ulaya, hutaishi. Kwa nini? Alternatives zitakuharibia. Unamsikia Mungu lakini vi alternative vingi. Hivi lakini inawezekana sijamsikia Mungu. Niwaambie watoto, Biblia inataka uishi kwa imani, na kuishi kwa imani ni maisha ya kimatendo, a practical life. Sometime kwenye mazoezi ya imani huwa tunafanya makosa, lakini angalau ukiishi kwa imani hutaishia pabaya, hata kama utafanya makosa. Kwa kuwa ulifanya makosa ndani ya mazoezi ya imani, God will restore you. Niwape siri, God will restore you. Mungu anataka usomee, ya ndani unasikia unatakiwa usomee India, sawa? Wewe utadili na kutafuta scholarship, pita kila kona, watu mbona uapply? Sina mpango wa bongo, imeisha hiyo. Unajifanya fanya, unajua uwe Mungu wako, nyewe ndio mnaishaga pabaya, maana mnakuwaga mmechanganyikiwa. Naambia sawa, nashukuru bro. Na mzee nawaambia, unaweza ukakaa miaka 3 unakosa ajira. Unakosa. Kila scholarship inakataa, kila scholarship inakataa. Lakini imani huwa haifeli. One day njia inafunguka na vinywa vyote vilivyokutukana vina shut up. Sawa watoto? Kwa hiyo usije ukapenda alternative hivi. Ngoja. It's like Mungu anataka nikasomee MD. MD mnaelewa? Medical doctor. Sawa? Au Mungu anataka nisomee kitu fulani. Alafu wewe unachagua kwa option. Cha kwanza MD, cha pili pharmacy. Ndio imani mlizofundishwa makanisani. Imani hainaga alternative. Ndani unaisikia MD, wewe jaza MD, MD, MD mpaka mwisho MD. Nukta. Hakunaga alternative. Tuko pamoja eh? Kwa mfano, kuna bwana mmoja ni maarufu sana, ni Mghana, anaishi Korea, ni maarufu sana, yaani miongoni mwa Waafrika maarufu Korea, yule ni wa kwanza Mwafrika maarufu sana.
Kwa nini? Ni mcheshi, alafu anajua Kikorea. Sasa yeye amekaa akawa kwa kuwa ni mcheshi akawa anaongea Kikorea kama Mkorea. Hata ukiwa unamsikiliza hivi umuoni sura unajua ni Mkorea. Ghafla ukiona sawa. Kwa ni mcheshi sana na ni maarufu sana. Na sasa hivi ana hela. Kwa sababu anaitwa kwenye matukio makubwa, anaenda kuwatia moyo vijana, anapewa hela nyingi. Yaani ni sasa hivi anafanya kazi wanaita nini, motivational speaker. Ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri, anashauri, anafanya hiki. Sawa sawa. Yule bwana anakuambia, siku moja nilikuwa namsikiliza, alikuwa anaongea na vijana. Wanamuuliza ulikujaje Korea kwanza? Kwa sababu anapendwa yani sasa na Korea asilimia zaidi ya 70. Na ni maarufu kweli kweli. Akamwambia, mimi kitu cha kwanza nilivyomaliza masomo ya high school, moyoni mwangu nilitamanigi kusomea Korea. Sasa huyo alitamani, sio imani. Alitamani. Ya alitamani tu, mimi bwana, mimi kusomea Bongo hapa, kusomea Ghana hapana. Mimi nitasomea wapi? Korea. Mimi natamani sana kusomea ile nchi. Anakwambia akaanza kutafuta scholarship. Hakuapply kwenye vyuo vyao. Tafuta scholarship. Mwaka wa kwanza nadhani ilimchukua miaka, mpaka baadaye ghafla anashangaa akaipata. Huyo akaenda Korea. Sasa hivi makanisani mmepewa vihekima hekima fulani ambavyo kiukweli vinauaga imani yenu, vinawaharibiaga. Sawa? Mkute mtu yoyote, sikushauri usiende hospitalini. Ndio maana ukienda hospitalini ili upone unahitaji imani ya juu sana. La sivyo ukienda hospitali unaenda kufa. Kwa sababu ukishaenda hospitalini umeshafunga mlango wa Mungu kukuponya. Umefungua mlango wa kutibika. Kwa sababu Mungu anaponya, hospitali wanatibu. Kwa hiyo bila kufundishwa kanuni za namna ya kuwa na imani wakati unatibiwa, unakufa. Lakini umeokoka. Na ukifa mbinguni unaenda. Malaika watakachokwambia au Mungu atakachokwambia, umekuja huku kwa sababu ulikosa imani ya kuponywa. Wachukue watu wawili waweke hapo, mmoja ambaye haamini kunywa dawa kabisa, halafu na mwingine anayeamini kwenda hospitali, sawa, na Mungu anamponya pia. Waweke hapo. Kuna mmoja wa hospitali anawaigi kufa. I know it practically. Wanawaigi kufa hospitali, lakini wale ambao hawaaminigi kutumia dawa huwa wanaishi, kwa sababu wale hawanaga njia. Mungu utaniponya upende usipende, naendi mahali niponye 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 mpaka Mungu atatuma, kama hata malaika atatuma, hata kama ni operation itafanyiwa na malaika. Lakini mkute mtu ambaye ameshawekewa drip, kawekewa drip, niambie imani yake na yule ambaye amelala nyumbani hajawekewa drip, ipi waga inakuwa kubwa? Aliyelala nyumbani imani yake inakuwa kubwa, kwa sababu hanaga njia. Hapa ni kifa, imeisha hiyo. Kwa hiyo Mungu nisaidie, sina kunisaidia, sina msaada wa hospitalini. Ndio maana huwa nawaambia hivi, wachungaji wengi wanakufaga wakati hawajakamilisha kazi yao, kwa sababu akishaugua tu mnamkimbiza hospitali afu mnarudi kwenye shughuli zenu. Mkishaona kawekewa drip, alafu mnaona kwenye akaunti ya kanisa mna kihela, mnarudi. Hamwezi mkasema jamani, Mungu ndio aponyaye. Tuna maombi kanisani ya siku 7 za kufunga, Mungu amponye mchungaji kule kule hospitali. Nyie mkitoka hapa, Mungu atamsaidia. Jamani, tumkumbuke, ukiwa nyumbani mkumbuke mchungaji. Na mkumbuka wapi? Wakati akilini ikija, anatibiwa, unauliza tu anaendeleaje, endeleaje huko? Ghafla mnaambiwa kafa. Jamani mchungaji, tunapata wapi mwingine? Mnapata mwingine wapi? Mngekuwa mnajua kwamba huyo mnamhitaji, mngefunga, mngeomba. Kafa kwa sababu mmeamua afe. Nyie hamjui kwamba kule hospitali kuna majenti. Kuna mtu anaweka drip lakini kule ndani anaweka na uchawi. Na uchawi mwingine sio hata wa kiroho, ni physical. Si unajua madawa ni sumu. Aha. Kinachofanya tuharibikiwe ni kukosa imani. Na siri nimewapa, imani hainaga alternative. Imani hainaga nini? Hainaga njia za, yani njia za kusaidia. Njia za kusaidia. Njia za kusaidia. Kwa mfano, kitu kingine labda niongezee hapo. Kwa nini walokole wa sasa hivi wengine mpaka wamenyang'anywa nyumba na benki? Ila wameokoka. Alafu wanaishia kusema ni majaribu tu. Sio majaribu. Wengine sio majaribu, ni akili. Kijana wangu mmoja akawa ananiambia babake ni mchungaji. Akawa ananiambia jinsi babake alivyofilishiwa. Nikamwambia alifanyaga makosa, huo ni upumbavu aliofanya kibiblia. Kafanya fanya kihuduma, kaona anaanza kupatapata neema, tamaa, akaona akakope ili ajenge nyumba, akakope ili afanye kimradi. Niwaambie watoto, ukitaka kufanikishwa na Mungu usitafute alternative. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anadaiwa pango, anadaiwa pango 60,000 kwa mfano. Mwezi umefika tarehe 28, 60,000 hajaipata. Hajaipata kabisa. Alafu anatoka hapo anaenda kwa mzee wa kanisa lao. Mzee wewe, nakuomba mzee au shemasi au mchungaji, nakuomba niazime tu 60,000 kufikia tarehe 15 takuwa nimekupa. Nyie watu, hebu acha tuachege uswahili wa maneno. Mliookoka acheni uswahili na washauri. Wewe imefika tarehe 28 na hujapata 60,000. Kutoka 28 mpaka 15 ni siku ngapi? 17. Utakuwa umepata 120,000. Kumbuka tayari ilishakuwa ni 120,000. Watu hawaelewi. 60,000 umeazima, sawa, unamlipa wapango. Tarehe 15 uwe na 60,000. Halafu uwe na 60,000 tena ya mwezi huo, kwa sababu ni tarehe 15. Siisha kwa 120,000. Ndio hapo wanapofiaga walokole, wakipata tatizo, badala ya kwenda kwa Mungu na kutumia lile andiko, mtwisheni Bwana fadhaa zenu, na kwenda kwa Mungu, Baba, imeandikwa ni kutwisha fadhaa, sina kodi, ninaaibika, sikopi, kwa sababu Biblia imesema. Jamani, Biblia imeshauri usikope, Biblia imeshauri ukopeshe. Biblia inasema mtakopesha wala hamtakopa. Sasa inakuwaje wewe unakopa? Kuna maeneo ambayo watu wanaweza wakakopa angalau kidogo, waga hayana laana, yani kumpitisha shetani akumalize waga sio rahisi. Kwa mfano hawa wanaocheza hivi vinani vya sasa hivi wanaita wanagonga samaki sijui ile, unachukua hela yako sawa, eh? Unaenda pale, jamani, mimi ninahitaji salula ya 100,000. Ile hela unaochukuaga ni ya kwako, sio ya wengine. Utaendelea kuilipa taratibu kwa kugonga vile vile wanaita visamaki sijui wao, mnaelewa? Lakini unaenda benki, Nataka nikuze mtaji. Hapo una milioni 200, ila ghafla mzunguko wa pesa unaanza kukutamanisha. Ukipata milioni 400 kwa siku unaweza ukapata faida milioni 10. Hapo ujue unapata faida milioni. Sawa eh? Kwa siku. Watu wanaanza kukutamanisha. Nimekutana na bwana mmoja sasa hivi anauza mchele hapo Moshi mjini. Alikuwa anamiliki gari na nyumba mbili, maisha safi, mtaji mkubwa. Na alikuwa na mtaji wa milioni kadhaa, yani yuko kwenye milioni 50 kwenda juu. Ghafla akatamani, mzunguko wa fedha ulivyo, nikipata milioni 20, nikipata milioni 30 nitapiga hela zaidi. Akaenda benki inaitwa, kuna benki inaitwa Mwanga Benki, akachukua milioni 10. Akaenda NMB akachukua milioni 20. Alivyochukua tu zile hela, shetani akapita akaanza kuua biashara yake. Kwenye maisha ukiwa hujakopa, ndio maana hata serikali yetu inavyokopa kopa sana, mimi sielewi, lakini kukopa kopa sio kuzuri. Kukopa kopa sio kuzuri. Yaani watoto ukiwa na shida, kamtwishe Mungu fadhaa. Watu walikuwa wanaletewa chakula na kunguru kwa sababu hawakuwa na mahali pa kwenda kukopa. Anakaa na njaa, mwisho wake kunguru inabidi aagizwe na Mungu. Hivyo nafikiri alipelekewa chakula Elia na kunguru kwa sababu yeye ni Elia. Alipelekewa chakula kwa sababu alikuwa na imani ya Mungu kumlisha. Kwa mambo yalipogoma kote akabakia na Mungu. Kumbuka mtaani kashakimbizwa, hana mahali, hana ndugu, kunguru analeta nini? Na maandiko yanasema alikula kile chakula mpaka maji yakakauka ya mto. Hivyo naelewa maji ya mto kukauka ni miezi, lakini kunguru analeta chakula asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kilichokuwa inafanya kunguru alete chakula ni imani. Kwa hiyo watoto wangu na washauri, kwenye maisha yako unakwenda, ukikutana na shida, acha kukopa. Fika mahali mwambie Mungu, kama hii shida iniaibishe, iniaibishe tu, lakini I want to glorify you. Nataka nikutukuze kupitia hii shida, nisaidie. Unaingia maombi, unafunga, unalia na Mungu. Nyamjue kama malaika wanaweza kukuletea. Wanakuletea. Shida ni sisi hatuna imani. Imani inaweza ikamleta malaika, sio imani hiyo ulionayo sasa hivi. Kuna imani watu wanakuwa nayo, malaika anashuka, anavaa mwili, alafu anapiga hodi. Hodi, karibu. Ukimwangalia mtu wa kawaida tu, nimetumwa nikuletee hela. Mungu kanigusa nikuletee hela. Pa bahasha. Ukienda kufungua ulikuwa unahitaji milioni 6, unakuta milioni 6. Mungu mliye naye ni Mungu wa unajua, ifike mahali tuongee tu ukweli. Kama Mungu wako akusaidie kwenye shida zako, huyo sio Mungu. Lakini kanuni ya Mungu kukusaidia ni imani, usisahau. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuna Mungu ambaye sielewi hata anatusaidia nini. Kama mbinguni hatuendi, lakini kanisani tupo na madeni tunayo na matatizo chungu mzima. Huyo Mungu ni Mungu gapi? Ni Mungu wa shilingi ngapi? Ni Mungu yupi? Oh, alo. Yaani Mungu ambaye mbinguni huendi na madeni unao ya kutosha na matatizo ya kutosha. Huyu ni Mungu yupi? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ili Mungu akusaidie, usisahau hilo neno, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hapa tu tulipokaa hapa, huu ni muujiza unaojiongea wenyewe. Huu unao TV, hizi viti, kamera, ni muujiza unaojisemesha ambao unakufundisha nini maana ya imani. Mimi nilikabidhi kanisa, nikakabidhi na viti na kila kitu na keyboard na kila takataka. Nikarudi msituni kumwomba Mungu upya. Mungu nipe hatua. Na mimi siaminiki kuchangisha.
Naaminigi kanisa ni kazi ya Mungu na analipa mwenyewe Mungu. Nikaomba, nilikabidhi kanisa, ilikuwa mwezi wa 10 kama sikosei. Nikaomba mwezi wa 10, wa 11, wa 12, nikasafiri kwenda Korea. Nikaomba, nikatoka Korea mikono mitupu. Nilichorudi nacho ni keyboard tu. Keyboard na pod mixer, Keyboard na pod mixer tu. Na nilienda na muamini Mungu, narudi na kanisa. Narudi na kiwanja pia. Nikarudi hakuna cha kiwanja, hakuna cha kanisa. Narudi na keyboard na pod mixer. Nakumbuka kidogo, nafikiri na mic hizi. Basi nikaingia msituni tena. Kuna watu walianza kunishauri nirudi kwenye ile kanisa, na maneno yalianza kutembea mtaani, siarudi, kwani siarudi, si hakufanya vibaya. Sasa amekuwa mchungaji ambaye anakata ndizi. Nikaanza kukata ndizi huku mtaani, nywele, si unajua mimi nakuwaga na nywele ndefu ndefu. Kwa hiyo nakuta nimeamka asubuhi na mke wangu dudu, sijachana, niko kwenye maombi ya kufunga. Nywele zimekaa hivi. Nikifika mahali nikamwambia watu naitwa mchungaji Rugema. Mtu unaona kabisa anakuangalia kwa maswali. Mchungaji? Lakini mimi ni mchungaji. Tunakata ndizi na beba begani. Naweka kwenye pikipiki. Tunatelemsha mzigo, tunapata chakula cha nyumbani. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, nakata ndizi huku mtaani huku. Hata shamba hili nimekata ndizi. Mwaka jana mchungaji anakumbuka tulikata ndizi hapo. Mama wa shamba hili akatuleta hapa, ndio nilipoliona hili eneo kwenye kukatia ndizi. Nikaja hapa nikaona, kwanza nikaona ile pale. Nikasema mbona hapa naweza paka na kanisa? Nikaongea na huyo akakataa, nikasema a. Nikaangalia nikakuta hapo kulikuwa kuna kaeneo fulani kamjengwa jengo. Nikasema lakini hapa mbona panaweza pakawa pana kanisa hapa? Kwa mwezi wa 5 nikaanza kuongea na huyu mama. Hela sina. Hata shilingi 5 ya kusema nitapata kanisa. Lakini naongea na huyu mama, mama nataka niweke kanisa hapa. Mwezi wa 5 mwishoni napokea message. Tata tata, kuna Wakorea wanakuja wanataka uwasaidie kwa tafsiri, naomba uwakarimu. Nikamwambia hamna shida. Watakulipa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi masuala ya hela yanaga kipaumbele. Yoyote watakaotaka wao tu. Nikasafiri nikaenda Geita mwezi wa 6 tarehe 3 Bukoba. Nikaenda Bukoba, Kagera. Sawa. Nimeenda kule, wale wa Korea wao ndio waliniuliza, tunasikia bwana ulikuwa na kanisa lakini unataka kujenga kanisa lingine. Wao walipata taarifa lini? Mimi sijui. Mimi sijui. Nikamwambia ndio. Kanisa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nikipata hata milioni 2 najenga kanisa. Jenge kanisa kwa milioni 2. Lakini imani yangu ilikuwa kubwa kiasi ambacho niliamini hata milioni 2 tapata mahali watu waabudu. Tanunua hata mabati yaliyopinda, lakini sirudi nilikotoka. Mungu ananipeleka mahali pengine. Hivi vispika vidogo hivi ndio nilikuwa na mpango navyo hivi. Unaviona hivi viwili. Ndio nilikuwa na mpango navyo nivitumie tuanzie kazi. Watoto, imani hainaga alternative. Cha ajabu leo hii tuna spika hii milioni, hii 700,000 sijui na ngapi, hii 700,000 sijui 600,000, 600,000, drums milioni 1.5, kompyuta, si viti. Hiyo miezi watu walianza kusema mchungaji kalaniwa. Hapo katikati watu walianza kusema mchungaji kalaniwa. Sio ni story nawaambia. Ma mchungaji tumeenda kutembelea watu fulani siku fulani, watu wanatuambia bwana, tumesikia huku kuna kina fulani wanasema kwamba mchungaji anasalimiaga wazazi wake, maana inawezekana akawasahau wazazi. Tunaona laana inaanza kumla, hata nywele sasa hivi achani, tunashangaa.
Lakini siku tunazindua wameingia hapo.